Na Simba wana maneno mengi, kama vile unaona Haji Manara ameongea maneno mengi sana. Haji Manara akaongea, Mzee Mpili mimi akinifunga mimi nitampa milioni 1. Kaongea yeye Mzee Mpili. Kwa lilivyo, mimi nikasema yule Haji Manara mtoto mdogo tu kwangu mimi. Unajua mpira hautaki kuongea ongea sana. Ukiongea sana wewe unaonekana si mtu wa mpira, unaonekana wewe ni mnazi tu. Sasa yule kataka kujipora laidi mpaka sasa hivi nakwambia ni nyinyi, mimi nataka hela yangu ipitie kwenu, kama inawezekana nitoe namba zangu, mumpe maneno yake makali. Ameahidi pesa atoe milioni 1. Sasa mimi sikumwambia nataka hela, yeye mwenyewe kajikomenti. Kama kajikomenti hiyo milioni 1 aitoe. Sawa. Mchezo umechezwa vizuri kutokana na mpira alivyopanga kocha. Kocha kwanza kanifurahisha sana. Kocha ana experience nzuri ya mpira kufuatana na hali halisi, kawapanga vijana kwanza wadogo wadogo, wakubwa kawaweka nje. Kwa lilivyo, akaona mpira unavyocheza Simba, akaona kipindi cha mwishoni akawaingiza wakubwa wakubwa wale mmoja mmoja, akaona hapa sasa Simba hawapati goli. Kufuatana na hali halisi, mimi naona kocha ni mzuri, tena kocha tujitahidi kumlinda sana, kwa sababu klabu ya Yanga najua ina madudu mengi sana, wanaweza kutuletea upumbavu. Kocha yule wakamkorofisha wakamuuzi. Kwa lilivyo hili swala, na kuambieni, waambieni Mzee Mpili maneno yake ndo hayo.
Mzee Mpili.
Waangalie sana viongozi wa Yanga kwa kocha, wasimletee manyanyaso. Hatutaki manyanyaso. Kocha yule, kocha kama kaletwa na GSM na analipwa mshahara na GSM, watulize bolo, wasilete habari zao za kipuzi, mara wamemfukuza kocha, mara wamefanya hivi. Hilo swala sisi hatulizii, tukiwa tawi la Ikulili au wanachama wa Ikulili hatulizii kufukuza makocha. Sasa hivi inahitajiwa kujipanga kusajili wachezaji, na kama tunataka kujipanga kusajili wachezaji lazima tuwe makini kutoka wachezaji wazuri, tutajili wachezaji, tufikie tunafikia hatua gani, alafu tena ukija kuangalia haya mabadiliko yetu, tuangalie timu iko na uwezo gani, kwa sababu tunakwenda mbele, tusirudi nyuma, kwa sababu mageuzi yafanye mageuzi kikweli kweli. Hilo swala langu ndio nafikia hapo.
Sawa, Juma Mosi, mchezo unasemekana wewe ndio umeucheza asilimia kubwa zaidi ya wachezaji uwanjani.
Mpira mimi nimeucheza, lakini mimi naamini wazi mpira umechezwa na askari wangu, umepiga mpira mzuri sana. Wachezaji wazuri wamepiga mpira na naamini walikuwa na ushirikiano. Sio mimi nimecheza mpira, wamecheza mpira vijana wangu waliokuwa wako ndani ya Daa Yanga Afrika. Kufuatana na hali halisi wamenipigia mpira nilioutaka. Na ule mpira Simba wangefunga wao goli, na imani ningesawazisha, na alafu mimi ningepiga goli la kusawazisha na ningepiga goli mbili. Hiyo kitu mnaelewa mimi, sio siri yangu, confidence. Nimemaliza baba.
Tumalizie kwenye mchezo wa Kigoma, mnakwenda tena kukutana na Simba, mmejipangaje?
Kigoma siwezi kukuambia sasa hivi. Kwa Kigoma unatayarishwa, kwa sasa hivi siwezi kukupa jibu. Mimi mwenyewe najua siri yangu nini kinachoendelea mpaka sasa, kwa sababu wa Kigoma una muda mrefu wa kutengeneza. Kwanza nashukuru una muda mrefu kidogo, na kama una muda mrefu tutautengeneza, ila mpira uliomalizika ulikuwa na muda mfupi. Maandalizi ya mpira wa Kigoma naamini uwazi hivi sasa hivi kutokana na mitego yangu nilivyotega, naamini uwazi sasa hivi Kigoma Simba hawatoki.
Kwa hiyo kuna mabomu ya nyuklia Kigoma.
Hawatoki, nimekwambia hapo hapo hawatoki.
Umewaandalia nini Simba?
Nimeandalia mpira huo huo niocheza wao na mimi nacheza wao, lakini naamini uwazi kikombe uwanjani Simba hajachukua kwangu mimi, anachukua kwa pointi.
Shughuli unaimaliza wewe.
Shughuli yote itamalizika Kigoma. Naamini uwazi hawawezi kutoka.
Kuna mtu atavaa nguo nyeupe?
Hiyo nguo nyeupe iko katika misingi ingine. Nguo nyeupe inavaliwa kutokana na upande wa viongozi ndio niligonga. Wakituletea longolongo tutafanya vitu vya ajabu. Wasitutafutie balaa kwa Mwenyezi Mungu. Hilo niliongea kweli. Lakini sio kutekekana na mpira wa Kigoma vae nguo nyeupe. Listen, sio hivyo. Viongozi niliwatwanga majiwe hayo. Wao wasituletee upuzi katika ile klabu. Klabu sio mali yao. Klabu ya Yanga Afrika ya wanachama. Inajulikana Tanzania nzima mpaka nje ya Tanzania. Hilo swala nilisema kwa viongozi.
Kwa utaalamu wako Kigoma unaendaje? Ndege, treni?
Mimi hiyo swala hilo siwezi kujua. Mimi nitapelekwa, sijui nitapelekwa vipi. Lakini kama nitakwenda, nitahitajika, nitakwenda. Lakini mpaka sasa hivi naamini wazi mpira uko wazi. Naamini wazi mpira uko level, hauna shida.
Simba wajiandae kulia Kigoma.
Huo mpira kwanza ninavyoangalia mpira wenyewe, waangalie sana Yanga. Kuna mechi mbili hizi.
Ya Kigoma na ya Ngao ya Hisani. Hizi mechi wakikaa vibaya napiga zote kama nilivyowapiga taifa ya ligi. Wakikaa vibaya tu nimeumiza zote mbili.